Ndira mani mbo khuchenda bilayi sana. Ewe ngula wala khu mitochondria.
Amekosa short. Ni class 8?
Haro khucha khu island.
Town iliyopotea.
Aya, mani murekho chimask. Nakhucha haro nabu Museveni.
Wewe, alafu weke mask. Askari wanakuanga huko wabaya wa Uganda.
Parambo orio mai. Akuma mana parambo no mulejo.
Andia.
Ewa mbwe nichinga nendi yeyo obolereyo.
Eh.
Tafadhali serikali naomba gumboot. Tafadhali sikuli.
Watoto wetu wameteseka kwa muda kuanzia mwaka jana mpaka huu mwaka. Imekuwa raundi ya tatu ama ya nne leo venye naongea, maji ya mto Nzoia na yale ya bahari yameingia katika shule yetu. Wanafunzi wa shule hii wanateseka mpaka hivi sasa venye tunaongea, wanateseka sana. Hawezi kutembea kutoka kuingia kwa shule pasipo kuingia ndani ya maji. Walimu pia vile vile wanateseka, wengine wanatoka mbali, wanapokuja na barabara pale kwa barabara hakuna gari, hakuna baiskeli wala pikipiki ambayo inaweza pita ndani, ni boti tu ndio wanatumia. So kwa serikali na wahisani wakuu, sisi kitu tunaomba ni kwamba mtutengenezee jinsi watoto wetu ama wanafunzi watakapoingia ndani ya shule, alafu wasaidie hata walimu pia watakapofika kufundisha watoto kwa muda mzuri.
Tumekuwa tukiingia tunakaa, hatujaifunza kwa sababu hatuna watoto wa kufunza. Watoto hawa wazazi wamesema hawawezi ingia kwa hii shule kwa sababu kuna maji, watoto watagonjeka, na badala ya kugonjeka watoto wakae nyumbani wapumzike.